Kwa sababu kinachotusumbua wengi wanadamu ni kutokutaka kujaribu vitu fulani. Sasa Yesu alipofika akasema, ni kweli mmechoka, lakini ninachoomba tupeni ili jarife hapa.
Amen.
Yesu alitafuta kabla ya kina Petro kumfuata, waone kwanza nguvu aliyokuwa nayo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio jambo rahisi la wewe kuendelea na Mungu kama hujajua nguvu alionayo Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sio jambo rahisi kabisa kuendelea na Mungu, na kama unaweza kuendelea naye, unaweza ukamwacha huyo Mungu popote kama hujajua ni wapi alipokutoa. Ndio maana tunasikia injili za baba yetu kila wakati anakuwa anasema jaribu, inawezekana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mchungaji anakuwa anasema kila wakati kwamba tujaribu, inawezekana. Unajua kuna mambo ambayo tunahisi kwamba hatuyawezi mengi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini sio kwamba hatuyawezi mengi, ni kwa sababu tu ya uvivu wetu. Lakini Petro baada ya kuona ni jioni watapigika, anasema na tuanzia nini huyu? Tushachoka sisi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kizazi hiki cha leo hiki ni kizazi ambacho watu wanaamini kwamba haiwezekani kuishi. Haiwezekani kuishi kama utende dhambi. Lakini mahubiri ambayo alikuja nayo mchungaji alisema kwamba hapana, inawezekana sana kuwa mtakatifu duniani. Inawezekana kurudia sura ya mwanzoni. Hayo mahubiri hayo ndio leo yametufanya tukutane hapa.
Amen. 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 Mm.
Bwana sana.
Ndio.
Kwa hiyo wazo la mtu wa Mungu ni kutaka kumfanya mtu aamini kwamba inawezekana kufanya hili, inawezekana kuvuka hapa. Bwana sana.
Amen.
Sikia ni wazo alisema hapa mtumishi wa Bwana eti kwenye kizazi cha leo simba mmoja aweze kuenda maisha peke yake sio jambo rahisi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mtu fulani awe anatizamia Telegram, wakiingia mnaniambia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wazo la mtu wa Mungu siku zote ni kwa kutufanya sisi tuwe watu wasubutu. Tujaribu kuangalia kama je, hapa nikitupa ile jaribu hapa nitatoka na nini? Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu alipofika pale aliangalia Petro, akamwambia watu mnafanyana sana kufadhaika. Kwani mmeshachoka? Lakini sasa naomba chukua hizo nyavu hizo. Chukua hizo nyavu uzitupe hapa. Na Biblia hapo ilisema kwamba, hebu rudia tena hicho kitabu. Rudia kitabu tusikie. Rudia tu hicho kitabu hicho tusikie. Msoma Luka 11 mstari wake niona
Yohana 21 mstari wa 6.
anasemaje?
Anasema
Mpashe moyo kwa somo.
akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa.
Ngoja. Akawaambia tupeni jarife upande wa kushoto. Muangalie itakuwaje baada ya hapo. Unajua unapoambiwa kwamba haya maisha yanawezekana, ujue tu yanawezekana, kwa sababu anayekwambia yanawezekana aliyaweza. Bwana sasa.
Hallelujah.
Amen.
Ni kweli kuna watu ambao wanasema haya yanawezekana wakati wao wenyewe hawajayaweza. Lakini pia kuna watu ambao wanasema haya hayawezekani kwa maana wao wenyewe wamekwama. Bwana sana.
Amen.
Amen.
Lakini uwezo la Mungu ni mtu asiye mtu wa kushindwa, mtu ni mtu wa kuweza kila wakati. Unapojaribu kufanya kitu, hakikisha kwamba una uhakika wa kusema hili naweza kutokeza chochote. Sasa Yesu akawaambia kwamba je, tupeni na jarife hilo, maana mtatoa nini? Walipotupa hawakuweza tena kunyanyua lile jarife lao kwa ajili ya wingi wa samaki. Na watu kama hao ndio ambao imani sasa ilianza kujengeka, wakasema kumbe huyo anaweza kumbe akasababisha haya. Bwana sana.
Amen.
Amen.
Unajua mtu wa Mungu kuheshimiwa kwake mara nyingi haiji kwa sababu ya ukali alionao, inakuja kwa sababu ya namna alivyowasaidia watu kutoka kwenye matatizo mbalimbali.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa maana kuna watu ambao wanajaribu kutumia nguvu kubwa kwa mheshimiwa, lakini inakuwa sio rahisi. Na kanisa kubwa sio ukubwa wa jengo, sio ukubwa wa jina. Kanisa kubwa ni kwa namna inavyoweza kuwasaidia watu, kuwatoa watu kwenye matatizo, kuambia watu inawezekana.
Ndio.
Ndio maana Kikosi Kazi ni wadogo sana, lakini ni ambao walipita mambo mengi sana makorofi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo lengo la Mungu kumtendea mtu yeyote miujiza ni ili aweze kumfanya huyo mtu aweze kuelewa nguvu alionayo yeye Mungu. Sijui kama tuko pamoja watumishi.
Ndio.
Ndiyo.
Lengo la Mungu kututendea miujiza sisi ni ili tuweze kuwa na uhakika wa kazi yake. Ndio maana ni Petro huyo huyo, kilichotokea chochote kwa Yesu alikuwa anasema, Bwana, tukuache wewe tuende kwa nani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si kana kwamba Petro aliamka tu na kusema, tukumbuke alikuwa anasema yeye mwenyewe, ila anaongelea watu wote. Anasema tukuache wewe tuende kwa nani? Alikumbuka wakati alipokuwa anapigika na samaki, ndio huyo Yesu alimwambia tupa hili hapa utapata samaki. Yesu sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sasa wewe unachotakiwa tu kujua ni kwamba kwenye shida kuna nguvu ya kukufanya uendelee. Ukikumbuka ni wapi Mungu alipokutoa, bado kuna uwezekano wa kupita. Mtu ambaye amesema kwamba yeye injili ya kikosi kazi ilikuta mazingira korofi, huyo mtu mwambie aache kikosi kazi, mtagombana. Bwana sasa
Amen.
Amen.
mwambie toka kwenye ile kanisa lo, mchungaji yule na kiburi, mtagombana. Yeye anachoona haoni kiburi, anaona msaada uliotokea mahali pale.
Ndio.
Bwana sasa.
Amen.
Kwa hiyo